Oa. Vipi?
Oh, mbona umechelewa?
Eh?
Umechelewa.
Ah, mimi nilienda kuchukua mazagazaga hapa kidogo tupike tule, au
Bana, mimi sasa tungeagiza tu chakula.
nikajua labda utatoa kitu.
Ah, kitu basi sawa. Tucheka mambo ya kuagiza. Tufanye mambo yetu, alafu baadaye ndo tunafanyaje? Unatoa kitu.
Ah.
Unajua nimekumiss mpenzi wangu.
Sasa ungewasha feni, yani mtu dakika 0 tu mara ushavua nguo umejiweka nanili.
Sasa nipo kwa mpenzi wangu jamani.
Ah, sasa sio kwa dakika 0 hizi tu unakuwa umefanya mambo yote haya.
Bana, mimi
Wewe ungewasha feni au ngoja ni eh?
nimekumisi.
Hata mimi nimekumisi. Ndio maana nimekuita nimekuleta nyumbani hapa.
Kweli.
Au nafikiri nimekuleta vipi? Mimi nimemisi bwana kwa nini?
Hivi je, unajua kama nakupenda? Unajua kama nakupenda?
Muongo.
Kwanza leo nimefurahi umeleta kwako.
Hapa ndo kwangu mpenzi wangu.
Wazuri nimepapenda.
Ndo napoishigi, maana umekuwa ukilalamika, wewe nataka nipajue kwako, nataka nipajue kwako.
Ndio. Alafu unakumbuka tulivyoanza mahusiano ulivyokuwa unanihangaikia.
Wewe umenisumbua wewe. Ay. Katika mtu aliyenisumbua ni wewe umenisumbua. Yaani kila nikikupigia denge hivi wewe unapita hivi. Nikipita hivi wewe unapita hivi. Kwa nini lakini?
Ah, si unajua mwanamke lazima uwe na msimamo. Alafu unajua wanaume siku hizi wamekuwa ongo.
Kwa hiyo inabidi ulingelinge kwanza.
Ndio mwanamke unalingalinga.
Haya bwana, sema tungefanya mchakato wa kula.
Baby bana ni kiss kwanza. Kiss. Ah, baby.
Tungefanya mchakato wa kula hapa turekebishe rekebishe hivi.
Sasa tunani kwanza ndo tule.
Tufanyaje?
Tupige pige kwanza story alafu ndo tunanili.
Haina noma.
Au unasema?
Story story tu hivi. Ah, tatizo mimi story nyingi sinaga bwana wewe. Wewe ndo mtu wa mastori mastori.
Alafu uliniambia kazini siku nataka kuhamishwa, mnahamishwa?
Ah, si wanatutoa kule sasa hivi wanataka tupeleke maeneo ya wapi? Maeneo ya Buza kule. Maeneo ya Buza kule ndo inabidi twende tu. Sababu kuna kama kituo kipya ndo inabidi sisi twende. Unasoma? Ni vitu kama hivi.
Ah, baby. Mimi nataka.
Unataka nini? Acha mambo yako wewe. Unataka nini?
Sasa mambo gani kwani wewe mtoto jamani? Si unaona nimejiandaa hapa niko tayari. Nikutoa tu mtandao nitoe.
Stop, stop, stop. Unataka nini?
Mimi nataka.
Ndio unataka nini? Unachotaka wewe?
Kwani wewe hujui?
Ah. Yaani mimi nimekuleta kabisa nyumbani kwa heshima. Umekuja hapa kwa heshima. Umeona bwana? Hapa ndo kwangu mpenzi wangu, umeona? Hapa ndo tutakapokuwa tunaishi. Sawa? Baada ya kila kitu kukamilika. Tena wewe unakurupuka, mbona unakuwa unafanya mambo kwa haraka hivi?
Sasa kitu gani? Mimi si mwanamke na hisia baby.
Una hisia sawa, lakini mbona unakurupuka hivyo?
Baby bana, acha kuwa mkali. Mimi nataka bana.
Ah, sasa wewe usinivue nguo bana. Usinivue nguo bana. Mbona unakuwa unakurupuka hivyo? Kwa nini unachukua maamuzi ya haraka?
Baby bana, sio kuvua nguo. Sasa mimi si au usikie joto. Mbona mimi nasikia joto? Mbona kama na sweat.
Ah, wewe umesema unataka, alafu unakuwa unavyotaka unataka kwa haraka. Kwa nini utake kipindi kama hichi?
Ndiyo baby, si wewe na Ruth kabisa jamani.
Swali hayo. Kwani mimi na wewe ni nani?
Si mtu na mpenzi wake jamani.
Ndio. Ehe.
Sasa ndio la ya mapenzi ni nini baby?
Wewe unakuwa unasahau vitu. Mimi na wewe ni mtu na mpenzi wake, sio mtu na mke wake.
Sio kusahau mpenzi wake.
Kwa nini unataka tufanye?
Si ndio tunafanya baby?
Ah, tuwezi kufanya. Wewe mimi siwezi kuzini kabla hatujaoana hivi. Mimi siwezi kuzini. Ah, siwezi.
Sasa baby, mbona unakuwa kama hivyo sasa? Unakuwa kama sio mwanaume wa mjini, hata wa vijijini wenyewe wanafanya, wewe nani?
Sasa si hao, mimi lazima nifate taratibu na sheria zilivyo.
Sasa mimi nataka sasa, nataka jamani.
Sasa mimi siwezi kuzini kabla sijaoa.
Kwa nini tufanye hivyo?
Sasa hapa umeleta kufanya nini sasa?
Eh?
Umeleta kufanya nini?
Si upajue kwangu?
Kunizalisha?
Kwani washindwa kupajua hapa? Tufate process mpaka tuoane ndo tufanye hilo tendo.
Huoni kama unanizalilisha jamani? Hivi kweli kabisa, yani tusubiri mpaka process za nini si za nini jamani?
We kwa nini ung'ang'anie kunitumia mimi sasa hivi? Kwa lengo lako nini?
Ndio nataka sio kukutumia, nataka tufanye wote.
Ndo unataka unitumia afu uniache? Tukishafanya upate ulichokitaka baadaye inakuwa nini? Eh?
Sasa inakuwa nini, inakuwa nini? Sasa mimi nikamwambia nani haja zangu?
Mi
Wewe ndo mpenzi wangu, atakuwa unipe.
mambo ya kuchezeana mimi sitaki.
Bana mimi nataka je.
We usinitege. Mimi usinitege.
Mimi nataka bana.
We mimi nina imani kali, nakwambia hutoamini, mimi nina imani kali.
Ah bana je, mimi nataka, mimi sitaki. Siondoki humu ndani.
Mimi siwezi kuzini kabla sijaoa. Sifanyi kitu kama hicho.
Tapiga kelele unanibaka sasa hivi.
Nini?
Napiga kelele unanibaka.
Mimi ndo natakiwa kupiga kelele unanibaka. Mimi na wewe nani anataka kumtumia mwenzie?
Wewe si ndo mwanaume wewe?
Kwa hiyo ndo utake kunitumia kinguvu.
Bana mimi nataka bana.
Unataka kunitumia kinguvu. Huko unataka kunitumia kinguvu. Na uwezo wa kwenda polisi nikakufungulia faili. Unataka kunitumia mimi kinguvu. Na kwa nini uvunje miko, uvunje hadi kidini hawaruhusu. Wewe unataka tuzini tu hivyo ovyo.
Kwa mimi nimekuja hapa nimepoteza muda wangu.
Tufate taratibu. Umepoteza muda vipi? Mimi si mpenzi wako?
Au jogoo wa wiki huko.
Nani kasema?
Ndiyo, kwa sababu mimi ona kama nilivyo hivi. Mwanaume gani wewe unashindwa kuna nili?
Ah, lazima nifate sheria bwana.
Sasa sheria gani huko?
Lazima nifate sheria.
Kwa hiyo umeleta hapa umekuja kunidhalilisha au?
Mimi sio kama sitamani, natamani ila najizuia kiasi kwamba siwezi kuzini kabla sijaoa. Sawa bwana, wewe huwezi kunitumia mimi alafu kaniacha.
Basi tuachane.
Haya. Yaani wewe lengo lako unitumie tu mimi uniache, si ndio?
Tuachane basi.
Tuachane ndio. Wewe umeona eh? Umeona eh? Kumbe lengo lako wewe ulitaka kweli unichezee afu uniache.
Sio mimi nikuache, sasa hutaki kunipa.
Yaani unitumie tu unitumie afu uniache. Ah, mbona unataka tuachane?
Basi tufanye kama hutaki tuachane.
Umeona unataka kunitumia. Hapo ndo unapotaka kunitumia.
Sasa mimi baby nakutumiaje lakini?
Wewe unataka kunichezea mimi ujana wangu. Wewe kumbe wewe bwana jiandae bwana.
Wewe bana.
Ah, jiandae mimi nipo nje.
Njoo baby.
Jiandae mimi nipo nje.
Njoo bana.
Siwezi kuzini kabla sijaoa.
Ah. Huyu itakuwa jogoo asimami, sio budi. Ukitaka.
Wewe unashangaa sasa hivi? Zamani hapa kote kulikuwa na miti. Yaani kulikuwa na miti kibao, si ndio alivyokuja watu wa nani hawa? Kwanza walianzaga kuja Wajerumani hapa mtaani.
Eh.
Walivyokujaga Wajerumani wale wakatakaga wajenge sheli. Sheli walitaka waijenge hapo juu.
We.
Ambako huku kote unajua watu walivunjiwa huko, wengine wakalipwa na nini.
Mpaka kule chini. Kule bondeni.
Ndio baadaye alivyotoka hivi wakaja wanani hawa watu wa India na nani, ndio umeona kuna nyumba nyumba zimejengwa hivi, misikiti na nini.
Ah, ndo maana hapo kuna chuo. Ah.
Huku huwezi ukakuta mtu wa kawaida kawaida. Ukuti. Huku wote ni watu fulani hivi wastaarabu wacha Mungu. Ndio watu unaowakuta huku.
Baby bana, alafu unanenepa siku hizi.
Sasa umeona kama umeona njia tulotokea huko? Pale bondeni kwa hapa. Pale zamani ndo kulikuwa na kile kisima kikubwa. Kisima kikubwa pale bondeni kwa. Tunajua. Ila sasa lengo na mazumu ni mimi ya kukuita.
Ndio baby.
Tuongee, tuzungumze, umeona bwana, tukae, unajua kama wapenzi, mkiwa kama wapenzi sio kila siku kuchati. Umeona eh? Kwa sababu nimechati na wewe takribani sijui miezi mingapi. Kidole, umeona kidole hiki?
Baby bana.
Angalia hiki kidole. Hiki mpaka kinauma kwa ajili ile ya kufanya fanya hivi.
Hebu nisione bana.
Si umekiona?
Basi
Uona kipuliza sasa hivi?
ndo tafute hela ununue smartphone na wewe.
Smart mimi mbona napata?
Unapata.
Smart.
Kile kisimu kidogo kicheki sana unanunua.
Kiasa kile mimi sinakaa hivi.
Au vile nimekumiss bana.
Au vipi? Wewe una mideko wewe. Unajua una mideko wewe. Wewe una mideko sana.
Au
Sasa hapa kitu cha kufanya ni wewe na mimi tuzungumze. Tuone life letu sisi linatoka wapi linaelekea wapi.
Wapi?
Umeona?
Sasa baby, sasa tuondoke, wewe hapa kama barabarani watu wakipita nini afu Siwezi hata kukukumbatia vizuri.
Yaani ujue vipi? Hapa sio kama njiani. Hapa ni sehemu ambayo wewe angalia jinsi kulivyo. Angalia huku. Hii nyumba alijengaga jamaa fulani akafa. Umeona? Ambaye mdogo wake akaja akajenga hii, kwa hiyo anakuwa na miliki zote mbili. Hapa ni sehemu tulivu, mtaani hakuna. Basi tu sasa hivi ndio umeona limepiga jua, kuna kakivuli kadogo kadogo.
Sasa bebe, kuna basi twende nyumbani bana, twende nyumbani kwenu.
Kuna na
Twende nyumbani kwenu.
nyumbani kwetu.
Ndiyo.
Sasa nyumbani kwetu tuende nyumbani kwetu tukafanya nini? Sawa, unaona nyumbani tukienda tutaenjoy kwetu.
Ndiyo, pale tuna chumba chako.
Wewe kumbe hujui. Mimi sina chumba nyumbani. Mimi mwenzio pale nyumbani ndo kama hivyo nalala na madogo na ule blaza.
Sasa madogo si hawapo sasa hivi jamani.
Wapo, nani kakwambia wapo? Wapo. Ndio maana mimi nikasema kwenda nyumbani kupiga stori kule hatutakuwa tufaidi.
Basi twende kunong'oneze.
Kule tutakuwa tufaidi.
Basi twende loji. Ndiyo.
We bana
Alafu baby, mimi nakupenda, unajua mimi nimekumisi wewe jamani.
Sawa. Ila unavyosema twende huko, mi sina hela bwana. Mi sina hela kabisa, mwenzio unavyoniona hapa pecha lolo. Yaani ukitaka na kutolea mifuko.
Sasa basi usitoe bana, unaniaibisha, watu wanatuangalia huko.
Ah, mimi sina kwambia mimi sina hela mwenzio. Sina hela yoyote.
Sawa, hela mimi ninayo na kila changu cha akiba, twende bana.
Ah, hela unayo?
Ndiyo. Ndiyo, nina kila changu cha akiba.
Kabisa?
Tuondoke basi.
Wewe mwanamke, wewe unataka kusema hapo upo full.
Ndiyo, au nikuonyeshe?
Basi mimi najua wewe hela huwezi ukakosa. Sasa hapo cha kufanya tusiende loji. Sawa.
Twende wapi?
Tafute sehemu yoyote yenye mgahawa imetulia, mandhari mazuri, mtu unaweza kuseto, tunaenda pale ndo tunapiga story. Umeona eh?
Sasa baby, mimi bana nataka tuanzie kule, si tutaagiza chips bana, tutakula.
Ah, sasa mule unapiga story gani mule?
Ndiyo.
Mule unakuja alafu mimi sijawahi kuingia yale majumba.
Sasa kwa nini mimi si
Yale majumba mimi sijawahi kuingia mule.
bana, tuondoke bana, muda unazidi kwenda, twende bana, tutaongea huko huko.
Twende loji.
Leo ndio itakuwa mara yako ya kwanza kwenda. Mimi si uko na mimi. Mimi si mpenzi wako.
Ndio.
Au una mwanamke mwingine?
Ah! Mwanamke mwingine.
Sasa kama una mwanamke mwingine basi twende.
Loji.
Ndiyo loji. Hapo unajua mimi sipendi. Mpaka nyumbani waje wapite huko wakute mimi hapa tunakumbatiana kumbatiana, mimi sipendi. Unamjua mamangu yule mwenyewe alivyokuwa mkali kule.
Ah, Kwani mimi tuliongea nini?
Sasa tuliongea nini sasa?
Eh?
Hivi wewe mwanaume, ngoja kwanza.
Eh.
Nimekwambia twende kwenu, umekataa.
Eh.
Nimekwambia twende loji, umesema huna hela.
Eh.
Nimekwambia mimi na kihela changu twende.
Eh.
Umesema twende kwanza mgahawani tukale, sijui tupige story. Nimekwambiaje? Tukienda huko loji tunakula huko huko, mimi hela ninayo, una matatizo gani?
Ah, so kama staki, kwani makubaliano yetu sisi yapi? Ndio maana labda wewe umesahau. Wewe tulivyoongea tuliongea vipi?
Nisikilize nikwambie, tumeongea tunakuja kupiga story, tunatafuta sehemu nzuri tunakaa.
Eh.
Sehemu nzuri yenyewe ndio hii.
Sasa kama sehemu ya kupiga story, kwani hapa hatupigi story?
Mimi siwezi kukaa hapa najizalilisha, mimi mtoto wa kike.
Hapa unadhalilika na nini kwani? Wewe hapa unachokaa unadhalilika na nini?
Ndio nadhalilika. Yaani wewe mimi nilikuwa nakuheshimu, lakini ninavyoona tunakoelekea wewe itakuwa huku hakufanyi kazi. Haiwezekani mimi nitoke zangu huko nije mpaka huku, yaani nimeharibu mambo yangu, unakuja kukufuata wewe afu unaniletea uswahili, ndio nini sasa?
Wapi? Wewe umesema tutafute sehemu nzuri tukae tupige story. Kwani hapa story hatupigi?
Bana mimi unaniuzi, unanikasirisha. Wewe unakuwa kama sio mwanaume uliokamilika bana.
Jamani, mimi kosa langu nini? Tutafute mimi nimekwambia umeona ile eneo hapa. Kwanza hapa kuna kuwa na kivuli, ngoja muda uende kidogo. Kuna kuwa na kivuli kinatambaa mpaka kule.
Hivyo unanichukuliaje?
Ninavyokuambia. Kama juu kumewekwa turubai.
Unanichukuliaje? Hebu niangalie kwanza. Unanionaje? Unanionaje?
Ah, upo vizuri.
Sasa kwa nini wewe hutaki?
Mimi sitaki nini? Mimi nimekataa kupiga story. Mimi wewe tangu uje, tangu tunatoka kule mimi si ndo nakaa na kuongelesha wewe. Tangu tunatoka kule na kupigisha story.
Ndiyo unaongea, lakini mimi nataka twende chumbani, sio hapa sasa.
Wewe bana wewe. Sasa chumbani tukafanya nini? Wewe chumbani kuna story gani? Wewe umetaka story?
Sasa sikiliza nikwambie. Wewe kama hutaki kwenda kupiga story, mimi naondoka. Wanaume kibao hapa wanataka kila siku. Ila mimi kukuonyesha wewe mapenzi, umenidharau, umeniona sina akili, si ndio?
Emu umesikia Momo? Ifike hatua tukae tuongee kwa fact. Sawa bwana? Na ifike hatua tuwe tunafunguka. Sawa?
Wewe unanikwepa kwepa kila siku, tunafunguka nini? Unanikwepa kwepa. Juzi tumekutana kule, umenikwepa. Wiki ile kule, kila siku tukutane kwenye miti vichochoroni, si wapi? Kweli?
Sasa kuna shida gani? Na mara nyingi unasema tukutane tupige tuongee, si tunaongea au wewe kwani si tunaongea?
Mimi kwani ngoja kwanza nikuulize. Wewe una hisia na mimi?
Hisia ni hisia.
Hisia ya kibinadamu, wewe si binadamu, una hisia wewe?
Hisia nazo. Mimi nalia na kucheka. Nanuna na nafanya kila kitu. Mimi nikose hisia mimi?
Wewe hauko sawa. Nikutakie mchana mwema.
Ah, Momo. Momo umesikia? Sasa yani lengo ilikuwa ni kupiga story. Tukae tupige story pale.
Mimi sitaki. Story kila siku tukikutana tunapiga story, kila siku story, kila siku story. Mwanaume wewe nimekuchoka. Kwanza una hela, achana na mimi.
Hapa hapa tunapiga story.